Bana, wengi wetu tumesikia kwamba taarifa za Ed Sheeran kukamatwa huko nchini India. Sasa basi kwa hivi sasa nataka nikuelezee kwa kina zaidi, nikuchambulie moja baada ya mwingine. Ed Sheeran anafika India. Kwanza kabisa Ed Sheeran mwanamuziki wa maarufu wa Uingereza alipanga ziara ya siri sana huko nchini India akiwa na hamu ya kuonja utamaduni wa mitaani, yani mitaa ya Mumbai, ikiwa ni tofauti kabisa na show za watu wengine. Huwaga wanaandaa matamasha makubwa na wanaandaa matamasha hayo yakiwepo yanahitaji fedha nyingi sana ili watu waweze kulipia, ila Ed Sheeran yeye hapo alitamani basi kufanya show zile za mtaani. Sasa basi akiwa amevalia t-shirt nyepesi, suruali ya kawaida na gitaa, tena gitaa lake lenye thamani sana, alitembea kuelekea eneo lenye pilika pilika nyingi mjini Mumbai. Alipata kona nzuri na karibu na soko maarufu zaidi, kwanza kupiga gitaa lake kwa ustadi mkubwa huku akihamasisha watu wa eneo hilo. Sasa basi wakazi wakazidi kuchanganyikiwa. Watu waliokuwa wakipita walishangaa kuona mtu mwenye sura ya kufanana na Ed Sheeran ambaye alikuwa akitumbuiza mitaani. Baadhi yao walidhani ni msanii wa mtaa aliyeiga muonekano wa Ed Sheeran, lakini wengine wakapiga picha na kupakia kwenye mitandao ya kijamii kwa mshangao. Je, huyu ni Ed Sheeran halisi? Yaani walikuwa wanajaribu kuuliza watu katika mitandao ya kijamii. Kadri alivyocheza nyimbo zake maarufu kama Shape of You na Perfect, umati ulizidi kuongezeka. Baadhi ya watu wakaanza kumrushia pesa huku wengine wakijaribu kupiga naye selfie. Sehemu ya tatu basi polisi wakaingilia kati swala la Ed Sheeran, ambalo basi swala hilo basi ndio linaloongelewa zaidi katika mitandao ya kijamii, kukamata kwake baada ya kufanya show yake hapo mitaani. Basi bana, ndipo askari wa jiji wakajitokeza wakifikiri kwamba ni mtu mwingine anayevunja sheria na kutumbuiza bila kibali. Waliamua kumkaribia na kumuuliza maswali. Unajua hapa si ruhusa kutumbuiza kiholela holela bila kibali rasmi, okay? Afisa mmoja akauliza swali hilo kwa Kiswahili kibovu, akajaribu kuonyesha kuwa ana uelewa wa lugha mbalimbali, yani kwamba askari huyo alijaribu kuonyesha kwamba anatumia lugha mbalimbali. Sasa Ed Sheeran akiwa bado anacheka, alijaribu kueleza kwa hali yake. Alisema kuwa akitafuta pesa, alikwamba yeye Ed Sheeran alikuwa anasema kwamba alikuwa akitafuta pesa, bali alitaka tu kujumuika na mashabiki wake wa India kwa njia ya kipekee. Kwa namna moja au nyingine hapa Ed Sheeran sio kwamba anatafuta pesa, ila Ed Sheeran alikuwa anafanya tu kuwaburudisha watu wa India kama tu namna ya promotion, na katika siku za usoni atakapokuja basi kutumbuiza katika nchi ya India, basi ziara yake kubwa itakuwa basi na watu wengi zaidi, kwa sababu ameshazidi kuonekana kwamba ni mtu ambaye anawajali mashabiki zake. Mashabiki wanaanza kumsaidia Ed Sheeran. Nikupe siri moja, mashabiki wengi walipendezwa na kile ambacho Ed Sheeran alikuwa anakifanya. Sasa watu waliokuwa wakimshangilia walianza kuelezea kuwa kwa kelele, yani kuwa huyo ni msanii mkubwa wa kimataifa na si mtu wa kawaida. Alianza kuambia polisi wale, kwani polisi wenyewe walikuwa hawajui. Unajua tena polisi wa mtaani si mkushika ni mara chache. Sasa mmoja wa mashabiki wake wakubwa hata hivyo aliita mwanasheria wake kwa haraka akitaka kuhakikisha kuwa huyo hatakamatwa. Imagine shabiki ndo aliyeita mwanasheria ili basi Ed Sheeran asikamatwe. Moja kwa moja basi polisi wakatambua kwamba wao ndo waliokosea, na baada ya dakika chache kwa mazungumzo na msongamano mkubwa sana wa watu, polisi walilielewa kuwa walikuwa wamekamata mtu mashuhuri bila kujua. Mara moja walilegeza msimamo yao na hata kumuomba msamaha. Yani walimuomba msamaha Ed Sheeran kwa sababu kosa lingeweza kuelekea kwa upande wao. Samahani sana bwana Ed Sheeran, hatukutambua, afisa mmoja alisema kwa aibu huku akionekana kushangazwa na hali hiyo. Basi Ed Sheeran anamaliza kwa furaha kwa sababu mambo yake yalienda sawa na akaendelea basi kuwapa watu burudani. Baada ya hali kutulia, Ed Sheeran alimalizia kwa kucheza na kipande chake kifupi cha wimbo wake. Polisi wenyewe wakajikuta wakicheza kwa furaha huku wakicheza kwa aibu kwa sababu kile kitendo ambacho walikuwa wamekifanya basi kwa kitendo ambacho sio kizuri kwake Ed Sheeran. Mwishowe aliondoka akiwapungia mikono mashabiki wake waliokuwa wakishangilia. Video ya tukio hilo imesambaa zaidi kwa haraka katika mitandao ya kijamii. Hata polisi wa Mumbai walituma ujumbe wa utani kwenye Twitter wakisema, hatukupenda Shape of You mwanzoni, lakini sasa tunaipenda sana. Karibu tena Mumbai, Ed Sheeran. Hitimisho basi nikwambie kwamba Ed Sheeran, hii ilikuwa ni siku yake ambayo Ed Sheeran Ataikumbuka sana daima, kutumbuiza mitaani India na kukamatwa bila sababu. Baada ya kugeuza tukio hilo kuwa la kufurahisha, mashabiki wake walifurahi na hata polisi wakapata nafasi ya kusamehewa kwa mzaha huo, kwa sababu walianza kuandika katika mitandao yao ya kijamii huko Twitter. Na hiyo ndivyo Ed Sheeran alivyofanya busking yake huko India. Bana, lakini sasa polisi walikuwa hawana hamu ya Shape of You. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hadi waliojiri katika mitandao ya kijamii, na mimi hapa ni COZDO. Bye bye for now.